Zetu serikali za kitaifa ikishirikiana na ile ya kaunti ya Kilifi zimepania kuwekeza fedha maalum zitakazoshughulikia masuala ya kutatua changamoto za ukosefu wa maji katika baadhi ya kata ndogo za kaunti hiyo, ambapo kwa miaka mingi ukosefu wa maji umekuwa ukiwahangaisha wakazi wa maeneo hayo. Hemed Abdalla ana taarifa hii zaidi.
Kutokana na ukame, hali ya kiangazi imekuwa changamoto kwa vile wenyeji wa Ganze wamekuwa wakikumbana na hali ngumu ya ukosefu wa maji. Lakini gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro aliungana na waziri wa maji wa kitaifa Alice Wahome kuzuru maeneo yaliyoathirika kabla ya kuzindua miradi ya maji na ujenzi wa bomba la maji la Baricho.
We are covering about 11,000 people for this project. I'm happy that the governor is a partner in this project, and the contribution of 100 million is between the national government and the office of the governor.
Katika mradi mkubwa ambao tumepanga pia kama kaunti ni kujenga matangi makubwa ya maji. Tuna moja tunajenga pale Rabai, moja litajengwa hapa Bamba, tunajaribu tujenge lengine pale Mwangea ili tuhakikishe matangi hayo yatakuwa yanabeba lita milioni 5.
Mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu aliangazia baadhi ya miradi iliyostahili kupigwa jeki ili kuinua maisha ya wakazi.
Kule. Hii Rare Dam ilifanywa feasibility study tayari na inahitaji bilioni 6 ili uweze kutengenezwa huu mradi. Najua serikali haishindwi na kupata bilioni 6 kutengeneza huu mradi. Huo ni mradi ambao ukifanyika pale Rare, ninajua shida ya maji itaisha ndani ya Ganze na shida ya ukosefu wa chakula pia itaisha, kwa sababu tutakuwa tuna maji ya kutosha kufanya kilimo cha unyunyizaji.
Ikionekana kuwa nafuu kubwa kwa wenyeji baada ya serikali kujizatiti ili kuondolea kiu. Hemed Abdalla, NTV.